Mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Hapa Mashujaa tupo hapa.
Mimi bana, napenda kupongeza Simba, klabu ya Simba, na leo tunapata ushindi wa kutosha.
Namna gani tunawakanda hawa. Hamna lolote hapa.
Ni kipi ambacho kinachokupa jeuri hadi unaona yani kabisa unampasua timu ya Mashujaa?
Wachezaji wetu wako vizuri sana, wachezaji wako vizuri sana.
Simba
Yani Simba, yani maanake Simba anashinda kabisa.
Simba hana lolote. Yaani sisi tunampasua hapa hapa.
Yani Mashujaa lazima afe goli mbili au tatu.
Hana lolote. Hana lolote. Anakufa dakika ya mwanzo.
Kwa sababu gani sasa unakuwa na jeuri hiyo?
Mimi nakwambia dakika ya mwisho huyu Simba huyu hana uwezo wa kumfunga Mashujaa, anakufa dakika ya kwanza tu hapa. Yaani wewe anakufa dakika ya kwanza.
Yaani ni kwa nini kama mashabiki wa Mashujaa hujapiga uzi wa Mashujaa unaonekana kabisa unaamua
Yaani hivi ni lifestyle yangu nilivyoamua kutokea siku ya leo. Lakini mimi nikwambie sasa, ndugu mwandishi, yaani hapa Simba atoboi. So mezoea anasema kwamba eti kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa ile Kitanganyika hatoki mtu na hatumwachii mtu hapa. Yaani tunamkanda.
Piga tu hapo.
Huyu hapa shabiki wa Young Africans amenunua jezi kabisa.
Shabiki wa Yanga, mimi shabiki wa Mashujaa.
Wewe una support nani kati ya Simba na Mashujaa siku ya leo?
Mimi Mashujaa brother, mimi Mashujaa, mimi mtoto nyumbani hapa.
Hapo una support mtu wa nyumbani.
Mtu wa nyumbani.
Kwa sababu gani sasa unakuwa na jeuri hiyo?
Sasa timu kubwa hii Mashujaa sasa hivi.
Timu kubwa, Mashujaa timu kubwa.
Sasa timu kubwa. Huwezi kuifananisha na Simba. Simba imeshaisha brother.
Tunamkanda. Simba imeisha.
Simba haina uwezo wa kufunga Yanga.
Yaani Simba inafungwa na Yanga, timu ya jana.
Nasikia brother, Simba mwaka huu asubiri miaka 5 labda mingine, sio sasa hivi.
Asubiri miaka 5 ijayo, tunamkanda. Yaani hapa tunamuweka dakika ya mwanzo tu.
Simba hawezi.
Bana, hizi ni tambo za mashabiki, lakini tunaye dada hapa ambaye amevaa uzi wa Simba Sports Club. Dada, habari yako?
Ni nzuri.
Na unaitwa nani?
Naitwa Pendo Nilisi na mkazi wa Uvinza.
Tunakuona umefika mapema hapa kwa umevalia uzi wa Simba Sports Club ukiwa una amini kabisa baadaye unakwenda kumua timu ya Mashujaa. Ipi jeuri yako hasa?
Cha kwanza najiamini kweli, Mashujaa ni timu kubwa, lakini bado ni mtoto, tunamfundisha mpira. Kutufunga goli moja so mwanzo wetu kwamba atashinda, hapana. Leo tunamuonyesha wazi kwamba mkubwa ni mkubwa tu, hawezi kufanyeje kuingiliwa mamlaka. Sisi tumeshiriki mpira mara nyingi, wenyewe wameshiriki mara chache. Tuliwaonyesha tu mpira kwamba mpira unachezwa hivi, ndio maana tufunga goli moja, tukamwekea hapo mpira ili aweze kufanyaje na aonekane na yeye ni mchezaji. Lakini tunaamini kwamba cha kwanza washabiki wa Simba wanajiamini, tufungwe tushindwe, tufungwe au tushinde, tunakuwa tunajiamini, na ndio washabiki wa kweli Tanzania nzima. Uulize, hamna mshabiki wa Simba ambaye leo akifungwa anahama. Hapana, anasimamia kwenye msimamo wake. Kwa hiyo tunajiamini na ushindi wa leo, tuna kikosi kizuri na tutashinda. Mungu yupo.
Na ikitokea labda matokeo yameenda ambavyo sivyo, labda mkapoteza, mtakuwa katika momenti gani au hali gani hasa nyinyi kama
Tutaendelea kuwasapoti wachezaji wetu na kuwapa hamasa kwamba waendelee kupambana, bado tupo pamoja nao. Ushindi tunaamini kwamba ushindi ni aina tatu: kuna kufungwa, kuna kudraw na kuna kushinda. Kwa hiyo ikitokea kwamba tumefungwa, yote hapo ni matokeo, lakini tunaamini kwamba hatutofungwa, tutashinda. Tutaendelea kuwasapoti wachezaji wetu kwa sababu tuna kikosi kizuri. Tunaamini kwamba tunaenda kushinda goli kama ni 2 au 3 ndio tunaenda kupiga.
Bana, wanakwambia wanashinda goli 2 au 3. Ni tambo za mashabiki hapa mkoani Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika nje hapa, lakini tupo na wadau mbalimbali. Bana, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Fresh, tunaona umevalia uzi wa mnyama, unawakilisha mnyama kabisa.
Yaani mwanangu, yaani hapa ni paka kufa kabisa, ila aisee, nimetokea Sumbawanga, mkoa wa Rukwa huko, nimejia mnyama mkoa wa Kigoma.
Bana, umetokea wapi kwanza? Umemjia mnyama hapa Kigoma. Vipi sasa, yani matamanio yako ni yapi hasa?
Yaani hapa kitu muhimu ni kupata alama tatu kwa support goli tatu.
Na goli tatu
Goli sio tatu, goli tano.
tano. Ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Yes, kwa siku ya leo.
Kabisa utampiga nani timu ya Mashujaa goli 5?
Yaani hapa leo
Yaani leo ubaya ubwela.
huko kiende huko
Yaani leo ni ubaya ubwela, uhakika kupata goli tano. Mungu akijalia goli tatu zinatosha. Ndiyo kona naiombea Simba ushindi mwema. Najua Mashujaa ni timu kubwa, lakini sema tu tunawaheshimu, lakini kwa siku ya leo ubaya ubwela.
watuhurumie. Tunajua kabisa ni ndugu zetu wa Kigoma.
Yes, yes,
Yaani Mashujaa ni timu yetu.
Shukrani sana.
ndio, asante.
Mashujaa ni timu yetu, lakini
Bana, hizo ni tambo za mashabiki kama ambavyo mmeweza kusikia.
yaani kwa leo tunaona Mashujaa
Tumezungumza na wadau mbalimbali hapa katika eneo hili la nje la uwanja wa Lake Tanganyika.
tunajua.
Na unazikusanya jezi hapo, muda wenyewe uko unaelekea elekea wa game kabisa. Wewe kama shabiki wa Simba Sports Club, kipi ambacho unachomwambia mtazamaji ambaye anakutazama muda huu?
Mimi nasema kama mimi mshabiki mkubwa wa Simba, Hassan Salumu le kwa jina maarufu Lete Mzungu, nafunga jezi sasa hivi naingia uwanjani. Sasa wewe unabakia huku nje unafanya nini wakati Simba imetoka Dar es Salaam imekuja Kigoma?
Kwa ajili ya kukusanya point tatu. Kata tiketi tukashangilie timu yetu.
Salum, kila timu ambapo inapokuwa ikienda na wewe pia umeonekana ukiwepo. Labda wengi wamekuwa wakijiuliza ni kama vile mmekuwa mkichangiwa na timu hivi, labda hapo waondoe shaka hii hapo imekaa vipi sasa?
Kama hivyo wanavyoona, sisi huwa tukisafiri tunafanya biashara zetu, tunauza jezi, tunauza kanga za Simba, tunauza fulana za Simba, tunauza taki za Simba. Kama hivi muda umeshawasili wa uwanjani, tunafunga tunaingia zetu uwanjani. Kwa hiyo tunajitafutia kutokana na Simba Sports Club, kila ipo Simba si tupo, mpaka nchi za nje huwa tunaenda.
Labda kuelekea mchezo huu, kipi ambacho unachokiona hasa Simba na anapata alama tatu au unaona kabisa inawezekana ikawa ni maumivu?
Kwanza mchezo utakuwa mgumu, sababu hawa huwa sometime wanakuwa kama wanatuweza vile. Hata FA uliona walitutoa kwa penati, lakini kwa sasa hivi sisi Simba tumejitafuta, tumejipata, tumesajili wachezaji wazuri, wachezaji wageni. Simba iko ngangari, anapata zake tatu na tunachukua point tatu, tunaondoka.
Hapo eneo lipi ambalo unaloliona kabisa Simba hapo wapo strong, yani wapo imara zaidi kwa wachezaji, yani eneo la defensing, midfield au attacking?
Kwanza mabeki tuko vizuri, Che Malone, Hamza. Ukifika eneo la kati midfield imekamilika pale. Debora Fernandez kama unavyomuona anatembea uwanja mzima, yani hakuna kumkaba. Mbele tuna maforward pale wa hatari wakina Kibu Dennis. Kwa hiyo Simba imekamilika safari, wala hatuna mchezo wowote anaokuja, si halali yetu.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Bana, huyu hapo ni shabiki, lakini pia tunaye shabiki nguli pia hapa wa Simba Sports Club kama ambavyo unavyomuona hapa. Nitakwenda kuzungumza naye hapa mawili matatu. Bana, mambo vipi?
Fresh, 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 fresh.
Unaitwa nani bwana wewe? Shabiki nguli kweli kweli wa Simba, kila timu inapotembea basi umekuwa nayo.
Mimi naitwa Pasi Milioni. Namshukuru Mwenyezi Mungu niko Kigoma, niko vizuri.
Pasi Milioni.
Nimekuja kuisupport timu yangu.
Ni muda mchache tu Pasi Milioni kuelekea mchezo wa dhidi ya Mashujaa. Kipi ambacho unachokiona hasa kwenye mchezo huu wa leo?
Target ni alama tatu. Kwa uwezo wake Mungu naona tutapata alama tatu.
Unaona yani kabisa Mashujaa wamekuwa ni wagumu sana hasa ambapo wanapokuwa wanacheza kwenye uwanja wao wa nyumbani. Kipi ambacho unachokiona ukiangalia msimu uliomalizika mliondoshwa nao? Je, mchezo huu wa leo hasa nyinyi kama mashabiki mnatamani kuona nini hasa?
Huu msimu mwingine ni msimu wa ubaya ubwela, kwa hiyo target ni alama tatu tu.
Bwana, mimi nikutakie majukumu mema.
Na wewe pia usijali.
Sawa bwana, huyu hapo ni shabiki nguli kweli kweli wa Simba Sports Club Pasi Milioni. Tumezungumza naye hapa na amezungumza maoni yake kuelekea mchezo wa baadaye hapo saa 10 katika dimba la Lake Tanganyika mkoani Kigoma hapa. Nikiripoti kutoka eneo hili ni mimi Herbert Charles wa Kikora FM TZ.